Akiongea mjini Isiolo alipozindua kampeni hiyo, kaimu mkurugenzi wa afya Dr. Patrick Amoth alisema chanjo hiyo inalengwa kutolewa kwa watu walio na umri wa kati ya miezi 9 na miaka 60. Alikariri kwamba kaunti ndogo zote tatu za Isiolo zimeripoti visa vya ugonjwa wa homa ya manjano, ambapo kaunti ndogo za Merti na Garbatula ndizo zimeathiriwa zaidi.
Tusiwache mtu yeyote nyuma, wale wazee, tusiwache wale wagonjwa, wale wako na ulemavu, tuhakikishe ya kwamba kila mtu amekuja akapata chanjo.
Aliwahakikishia wananchi kwamba chanjo hiyo ni salama na akawashauri wapuuzilie mbali uvumi kwamba itawadhuru kiafya. Alisema dozi moja ya ugonjwa huo inatosha kutoa kinga dhidi ya ugonjwa huo kwa maisha yote.
Watoto wetu waendelee kupata chanjo zingine za kawaida kama ya kifua kikuu, ugonjwa wa kupooza, ukambi na chanjo zote zingine. Tuhakikishe ya kwamba tumepeleka watoto wetu kwa mahospitali wahakikishe ya kwamba wamepata chanjo.
Kulingana na Dr. Sergon Kibet kutoka Shirika la Afya Duniani, kampeni hiyo ya kutoa chanjo ni muhimu katika kulinda afya ya watu waliomo kwenye hatari ya kuambukizwa.
And WHO, in collaboration with other partners, have launched a strategy called Elimination of Yellow Fever Epidemics, which identifies the important things that we need to do to ensure that people are not infected with yellow fever.
If 50% of the, if people don't get treated immediately, or they don't get vaccinated and they are affected by this yellow fever, 50% of them will die. 50, which is a very high number. So you can see the importance of going for this vaccination.
Chanjo hiyo itatolewa katika kaunti yote ya Isiolo na vilevile katika kaunti ndogo za Lagdera na Balambala katika kaunti jirani ya Garissa, ambapo zaidi ya watu 700,000 watachanjwa. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.